Mwendo hapo ni wa chanjo tu, kwa sababu kila Mkenya hivi sasa ameshtuka kwa jinsi hali ilivyo, na imekuwa ni wengi wanahamasishwa kuhusiana na umuhimu wa kuipata hii chanjo ya kupambana na virusi hivi vya COVID-19. Naja kwako ili utufahamishe mengi kuhusiana na kinachoendelea Trans Nzoia. Collins Shitiabayi kwa sasa.
No, fomu yetu ulipata wapi?
Rashid, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia asilimia kubwa ya wakazi wamefika katika hospitali ya rufaa ya Kitale ili kuhakikisha wanapata chanjo, lakini chanjo hizo ni nadra kupatikana, japo wakazi wana hamu ya kupata, wengi wao wakiwa wafanyakazi wa serikali katika eneo hili. Na niko na mmoja wa wakazi hapa ambaye anasema kwamba amekuwa akizunguka hapa ili kupata chanjo hii lakini hajapata. Umekuja karibu siku ngapi ili kutafuta chanjo lakini hujapata?
Okay, Bwana Shitiabayi, na nitasema kwamba nimekuja kama safari tatu sijapata hii chanjo. Unasikia tu chanjo imekuja, lakini kwa hii nafasi ya chanjo unaona na kwamba tunapoenda huko tunapanga chanjo yenyewe inaisha. So tunaomba serikali ifanye bidii kuona kwamba chanjo hii inapatikana kwa wingi ili wananchi wa Trans Nzoia hapa wakaweza kupata chanjo hii. Na pia kama tutapata, nafikiri nchi itaweza kufunguliwa na tutakuwa huru wa kufanya kazi.
Kwa sasa unafanyaje ili kujizuia maambukizi hayo?
Kwa sasa nafuata tu ile protocol ambayo imewekwa na Ministry of Health, kuvaa maski, kuona kwamba tunajaribu tusikusanyike wengi sana, tunajaribu hiyo tuone ya kwamba tunaweza tukazuia.
Je, wewe ni kiongozi katika eneo hili, unafaa ni mikakati gani inafaa kuwekwa ili kuhakikisha wananchi wanapata chanjo kwa urahisi?
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Orango Matthew na wakilisha wodi ya Cherangany Suwerwa. Nashukuru kwa nafasi hii. Jambo la kwanza, corona imekuwa changamoto kwa taifa la Kenya na watu wengi wameumia kiuchumi, maisha imepotea, lakini serikali inafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapata chanjo. Chanjo hii haitoshi Wakenya milioni karibu 50 kwa wakati mmoja, lakini pia tunataka kuomba serikali yale tumeweka masharti kwa mwananchi kumweleza umuhimu wa kuweka mask, kusanitize na kukaa mbali wa mita 1 kutoka mwingine. Tunajaribu kule mashinani, lakini chanjo tungetaka chanjo ifike, na chanjo hii ikifika katika hapa, tuko katika ni district hospital yetu, kule mashinani mwananchi ni mbali na hapa. Ombi langu ni kwamba serikali ingefanya hii chanjo ipatikane kwa vituo vile vya chini kabisa, kutoka dispensary, health center, sub county ndio ifike katika district level. Itasaidia mwananchi na wengi watapata chanjo. Ukiangalia usafiri na gharama hiyo, mwananchi hawezi. Lakini akipata kule katika dispensary, wengi watajaa na tutapata watu wengi kuchanjwa kule mashinani. Yes.
Ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanasema kwamba hadi kufikia sasa wengi wao hawajapata fursa ya kupata chanjo. Japo nimeweza kuzungumza naye waziri wa afya katika kaunti ya Trans Nzoia Claire Wanyama, ambaye amethibitisha kwamba kaunti ya Trans Nzoia iko na vituo 8 vya kuwachanja wakazi wa eneo hili dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, na hadi kufikia sasa zaidi ya wakazi 30,507 wamepata dozi ya kwanza ya chanjo ya AstraZeneca na watu 13,558 wakipata dozi zote mbili. Na kufikia sasa hakuna chanjo katika hospitali ama katika vituo vya afya katika kaunti ya Trans Nzoia baada ya ile chanjo 2,000 iliyowasili katika kaunti hii Ijumaa wiki iliyopita kukamilika baada ya wakazi wa eneo hili kufurika katika hospitali ya rufaa kupata chanjo hiyo. Na wizara ya afya katika kaunti ya Trans Nzoia inapania kuwachanja zaidi ya watu wazima ama watu ambao wamepitiza umri wa miaka 18 zaidi ya watu 300,000 katika eneo hili, ndiposa angalau eneo hili iweze kurejelea hali yake ya kawaida. Ni swala ambalo bado tunaendelea kulifuatilia. Ningependa pia kumkumbusha mtazamaji wetu kwamba hapo kesho waziri wa afya Mutahi Kagwe pia atakuwa akizuru katika eneo hili kutathmini hali ilivyo. Mimi ni Collins Shitiabayi, kwako Rashid.